Moja katika hayo uliopewa ni ujaribu sana ukiingia nyumbani, hizi raka mbili usisahau kuswali na kumwombea Mungu mke wako. Haya ni mambo muhimu sana, muhimu sana. Sunna, Mtume alituwekea hizi sunna mbili, tusisahau insha Allahu taala. Ukiingia usiingie kwenye mechi moja kwa moja, kwanza uanze na mazoezi na dua, kama vile tunavyofanya mpirani. Kwanza tuna system tukaweka na makocha, kwa hivyo tujaribu na sisi pia tupate sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abdulhamid Yaqub Nassir, nimekuoza Suad Abdallah Ali Almaawi kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake kwa mahari mliosikizana.
Naam, nimekubali kumwoa Suad Abdallah Ali Almaawi kwa ridhaa yake kwa idhni ya wali wake kwa mahari tuliyosikizana.
Nimekubali kumwoa Suad Abdallah Ali Almaawi kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake kwa mahari tuliosikizana. Nami nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma qina sharra wasawisi shaitan wa ajirna minhu ya Rahman hatta la yakuna lahu alaina sultan. Allahumma fuk asrana wa afi mubtalana washfi mardana warham mautana waqfina ma hammana min umuri dinina wa dunyana wa kun lana haythu kunna واختم لنا بالحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kukutana katika kuhuisha sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuomba Mwenyezi Mungu atakabali ndoa kama hii, na sisi pia Mwenyezi Mungu atubarikie katika hudhuri zetu. Kawaida twakumbushana mawili matatu, na ada yetu tukizungumza huwa sana sana twaonesha ni kama twampatia mawaidha bwana harusi. Hakikata al-amr, siku ya mtihani ukampatia mwanafunzi gomba, ushampanikisha. Kawaida siku ya mtihani ukamwambia mwanafunzi kadhaa kadhaa kadhaa, aweza kufeli yote ama kakumbuka moja tu. Kwa nini kuzungumza kitu kama hichi? Kwa sababu ndoa ni mtihani na bwana harusi yuingia katika mtihani. Isipokuwa mtihani kama huno huwa kwanza upewa certificate, kisha ndo kaangalie mtihani mbele. Pala patatu mtu upewa certificate, kisha mitihani huja mbele. Ukizaliwa wapewa birth certificate, kisha mbeleni ndo utaona ile mambo yalivyo. La pili ni katika ndoa. La tatu ukifa. Ukifa kuna death certificate kama ada yetu tunavyoziona, lakini kule mbeleni ndo utaona mitihani mbele alivyo. Kama ni mtu wa kheri wabarikiwa ndani ya kaburi, kama ni mtu wa shari pia una mambo yako. Lengo letu hapa ni katika harusi. Katika kumbushana katika harusi, asa nia zetu na dhanna zetu kwa bwana harusi ashaelezwa yote, lakini tuangalieni mitihani ambayo kwamba tulikuwa nao sisi mabarobaro. Yasikitisha mabarobaro katika ndoa, watu mashallah twasherekea kwa nguvu, kwa bashasha, lakini tuangalie kwa nini twapata misukosuko katika ndoa zetu, wazee wangu na barobaro wenzangu. Mitihani iliyokuwa hapa ni miwili au mitatu, mimi nitataja moja tu sababu sio wakati wake, tunkuja afanye haraka bwana harusi apate kwenda. Nitagusa moja tu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja katika Qur'an, wa ankihu minal wa minkum minal wa ankihu minal ayyama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqara. Antaka hapa kipengele, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Mwenyezi Mungu ameweka ahadi katika hino aya, ikiwa tutaoa yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atawatajirisha. Na katika yughnihimullahu hapa tuangalieni utajiri ni aina gani, si katika pesa tu. Si tuona sana utajiri ni kuwa na TV 63 inches, 62 inches, uwe na makochi mazuri, uwe wahaluma jara ujaze mwenyewe. Lakini utajiri kuna kila aina. Tukitaka utajiri ambao tunaupenda sisi wa mali, kwa nini tukioa tujiulizeni watoto wetu twasema maisha ni magumu, twateseka? Kwa sababu nia zetu za kuoa ni zipi? Tukijua nia za kuoa, basi ndo tutaona ile aya Mwenyezi Mungu yafanya kazi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiweka ahadi huwa hafeli, ni lazima itimie. Kwa hivyo sisi tuangalieni nia zetu na Mwenyezi Mungu anavyotaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tukitaka kuoa sisi wanaume tuangalie vitu vingapi? Katika vile vitu vinne tuangalie ni kweli ukioa wavifuata. Maana mwisho Mtume asema din fadhfar bidhalika din. Mtume atuambia tushikamane na dini.
Kweli sisi tukioa tuangalia dini? La kwanza. La pili, na wewe msichana ambaye kwamba au mzazi wa msichana, mtu akija kukufuata, kweli tuangalia zile sifa za Mtume swalla sallam alivyotufundisha, tuwaozesheni watu ambao kwamba wenye nini? Tabia nzuri. Je, mtu akija tuangalia ana PhD, yuwafanya kazi wapi? Hatuangalii tabia yake. Hapa ndo tutaona twapata mitihani ambao kwamba mwisho twajiuliza tumekosea wapi. Kwa hivyo la mwisho, bwana harusi, najua kama nilivyosema tutapeana gomba kuchelewa, lakini na hakika Awes ambaye kwamba ndo rafiki yangu pia mwenzangu, tulisoma pamoja madrasa, na hakika kama ni best man wako, na hakika amekudokezea mawili matatu au umepewa mawili matatu. Moja katika hayo uliopewa ni ujaribu sana ukiingia nyumbani, hizi raka mbili usisahau kuswali na kumwombea Mungu mke wako. Haya ni mambo muhimu sana, muhimu sana. Sunna, Mtume alituwekea hizi sunna mbili, tusisahau insha Allahu taala. Ukiingia usiingie kwenye mechi moja kwa moja, kwanza uanze na mazoezi na dua, kama vile tunavyofanya mpirani. Kwanza tuna system tukaweka na makocha. Kwa hivyo tujaribu na sisi pia tupate sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aibariki katika ndoa hii, na loa Mwenyezi Mungu abarikie katika ndoa zao, ambao kwamba ataka kuoa pia Mwenyezi Mungu asahilishie, wahifadhi, awabarikie na wafungulie kila la khairi. Wa bihadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله.
Abdulhamid Yaqub Nassir.
Naam. Naam.
Na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukae kwa wema, na ikitokea sababu ya kuwatana muwatani kwa wema.
Naam.
Abdulhamid Yaqub Nassir, nimekuoza Suad Abdallah Ali Al-Maawi kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake kwa mahari mliosikizana.
Naam, nimekubali kumwoa Suad Abdallah Ali Al-Maawi kwa ridhaa yake
na kwa idhni wali wake
ya kwa mahari tulosikizana.
Nami nimekuoza barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma qina sharra wasawisi shaitan wa ajirna minhu ya Rahman hatta la yakuna lahu alaina sultan. Allahumma fuk asrana wa afi mubtalana washfi mardana warham mautana waqfina ma hammana min umuri dinina wa dunyana wa kun lana haythu kunna واختم لنا بالحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
صلوا على محمد.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso halifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako, ukija na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima tajal arusiha. Shukran, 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 shukran. Tumsalie Karima tajal arusi hashima, tumsalie Karima tajal arusi hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, Ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, kwa baraka na neema, tumsalie Karima. Taj al-arusi Hashima, tumsalie Karima. Taj al-arusi Hashima, tumsalie Karima. Taj al-arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema.
Jazakallah khairan. Naam, Ustadh Muhammad Ali. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sasa tutapata kalimati shukri kwa ndugu yetu ambaye atawakilisha bwana harusi na bibi harusi, ndugu yetu Sheikh Umar Saleh Al-Maawi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala ibadillahi salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Waandazi bado waendelea na tumeombwa tusubiri kidogo ili waandazi wamalize hafla yao kwa vizuri, kuandaa wote waliohudhuria. Kiasi cha waandazi kumaliza, mwanzo nachukua fursa hii kuwashukuru wazee wa upande wa bwana harusi na wazee wa upande wa bibi harusi kwa kunipa heshima kama hii na taadhima kama hii ya kutoa kalimati shukr mahali ambapo wazee wako na mashekhe wako hapa, lakini kipawa heshima kama hii tuwashukuru. Na kwa niaba ya aila ya bwana harusi na aila ya bibi harusi, mwanzo tuwapa mabruk kwa kazi nzuri walioifanya mpaka leo wakaja wakagraduate kwa mabwana harusi na mabibi harusi. Ni mabrukin kwa famili zote mbili za bwana harusi na bibi harusi, na wao wametoa shukrani ya dhati kwa hudhuri yenu, kwa hata shughuli zenu, kwa hata majumba yenu, kuja kuifanikisha hii hafla. Si kazi ndogo, na asemshukuru binadamu na Mwenyezi Mungu pia hatomshukuru. Kwa hivyo tunatoa shukrani ya dhati kwa hudhuri yenu, na inshallah Mungu awajaze kila la kheri, awape bwana harusi na bibi harusi mapenzi ya dhati, awape dhuria wema wenye kheri na wao inshallah, na wale wagonjwa Mungu awaafu, waliotangulia mbele za haki Mungu aweke pema penye wema, na sisi sote kila mwenye matatizo yake inshallah Mungu amtatulie na atupe husnul khatima indal maut. Shukran wa jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatun na'im inshallah.
سهلا. نعم حبيبي.
Shukran Abu Shuraim.
Afwan.
Vijana twataka kushika dini, kwa kweli hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatuathiri, acheni kuteta mwatuathiri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.